الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kufahamu na kuelewa maana shahadatain, kukiri, kutambua na kuamini bi anna Allaha wahid, kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu azza wa jal. Maudhui inayofuata ni at-tahara. Na mara nyingi ukiangalia taratibu ya dini au sheria na vitabu vya fiqh, utakuta baada ya shahada inakuja at-tahara, sababu kuna uhusiano wa karibu sana. Na uhusiano wenyewe, ikhwati fillah, shahada ambayo ndio aqida ni aslu din wa asasihi, ni msingi ya dini. Yani hakuna Uislamu, huwezi kuwa Muislamu bila shahada. Ni kama vile uko na ile identity, ili uwe mwananchi lazima ubebe ID. Sasa ID ama identity ya Uislamu ni baada ya kuwa umeelewa na umefahamu kikweli kuwa hakuna mwingine isipokuwa ni Allah na mtume ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha ni kutekeleza majukumu, wajibati. So huo Uislamu ndio inafanya wewe kusimamisha sala. Rukni ya pili si ni sala, miongoni mwa arkanul Islam na zile nguzo zingine, na sala naye haiwezi kusihi bila tahara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawalla, Mungu hawezi kubali swala mtu akipata hadath, iwe ni hadath ndogo ama kubwa, ikiwa hajatawadha. Pili, ikhwati fillah, tahara ni i'dadu almuslim lilwuqufi baina yaday llah, ni kujiandaa na kujitayarisha Muislamu wa yeye atasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na huwezi kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa wewe ni mchafu, si msafi. Maana ya at-tahara inda al-ulama wanasema ni an-nadhafatu wan-nazahatu min al-awsakh sawaan kanat hissiya au ma'nawiyya. Maana ya tahara ni usafi na utakaso kutokana na uchafu ya mwili ama uchafu wa kiroho. Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoeleza jana, wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nabiyun biiqra na ni rasulun bilmuddathir wa ursila bilmuddathir. Amekuwa ni nabii kwa kuwa Mungu amemwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na amekuwa ni mjumbe aloagizwa na kutumwa na Mwenyezi Mungu kwa kuambiwa ya ayuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, ewe uliojifunika Kutokana na ile hali aliyokutana nao na Jibril alayhi salam fi awwal marra, ambiwa simama waonye watu, kisha umtukuze Mwenyezi Mungu na nguo yako uende kusafisha, kwa sababu tahara inaanza na nini? Albadanu wathiyabu walmakan. Ukisikia tahara, kwanza ni mwili wako, kisha ni nguo yako, kinachofuata ni mahali ambapo unaposali. Lazima tahara ya kwanza ipatikane kwa haya mambo matatu ili uwe umekamilika. Kwa hivyo ni idadul muslim lilwuqufi baina yadayhi, ni kujiandaa na kujitayarisha Muislamu, kwa sababu asiyokuwa Muislamu yeye ni najis. Innamal mushrikuna najasun, wako na najasa hisia na maanawia, wako na najisi ya mwili na pia ni wachafu wa kiroho, kwa sababu hawamwamini Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala, wal iyadhu billah. Ya mwisho, ikhwati fillah, ni ta'dhimu sha'nu salah. Hakuna kitu kikubwa zaidi kuliko sala baada shahadatain, sababu sala ni silatun baina al-abdi wa rabbi, ni mawasiliano, ni direct communication kati ya mja na Allah tabaraka wa taala, na ndiyo inakufanya yani kuhakikisha kuwa ibada yako imesihi au haikusihi. Yani kitu cha kuangaliwa kwanza ni sala. Kwa hivyo ta'dhimu sha'nu sala, kaifa tusalli wa anta yani lasta tahir, utaswali vipi ilhali ya kuwa wewe ni mchafu? Siku hizi imekuwa ni usemi wa watu, wala siyama ghaira almuslimina, wasiokuwa Waislamu. Kwa Waislamu wanaosha chini, sehemu ya chini. Kwa wengine imejitokeza kwa sura nzuri, na wengine ni wanajaribu kutafuta nini maneno juu ya haya. Lakini akhi fillah, ikiwa mtu ameingia chooni na amekunguta ile tupu yake akapiga piga namna hii akajichafua na mikojo, kisha uko chini labda hakuna hawa hajasafisha, kisha mtu aje kusali, hata anamuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu akiingia kanisani si wanapiga wanasema wanaabudu katika hali kama hiyo, waliyadhu billah. Walidhalika maudhui yetu ikhwati fillah leo ni at-tahara. Suala ya kwanza ni ma hiya at-tahara? Tahara ni nini? At-taharatu hiya raf'u al-hadathi wa izalatu an-najasa. Maana ya tahara ni kuondoa hadath na kuondoa najis. Na hadath iko mara mbili, alhadath al-asghar na alhadath al-akbar. Na imeitwa ni hadath kwa sababu ni kitu ambacho kinachotokea kwa mwili wako kimaumbile, sababu lazima uende haja. Na mara nyingi hiyo waweza kwenda haja mara nyingi sana au mara kadhaa. Daktari ukienda kwake anakuuliza unaamka mara ngapi usiku kwenda kukojoa ama kufanya haja, ili ajue ile shida yako ni uko na sukari ama uko na pressure, sijui uko na shida gani, lakini anakuuliza unaenda haja mara ngapi. Sasa ndio mtu anaweza kuuliza ukasema, kaifa yatakabbar, vipi mtu atakuwa na kibri ilhali ya kuwa kwanza yeye ni ibnu sabilain, ni mtu amepita moja katika njia mbili, njia ya mkojo na njia ya aweza kuwa amepitia, yani amepitia katika njia kama hiyo, sababu kupatikana kwako ni kupitia kwa njia ya baba na mama, sio? Kwa hivyo tahara ya kwanza ni ile tahara ambayo inakufanya wewe lazima kujiosha na kutawadha, na ya pili ni ile ambayo haina budi ikikupata lazima uende ukaoge. Mfano wa Aljanaba, ukipata janaba huwezi kuwa tahir hata ukitawadha mara ngapi. Ni vizuri utawadhe baada ya kupata janaba. Ikiwa hukupata nafasi ya kuoga, usilale bila kutawadha, kwa sababu hujui waweza kufikiwa na kifo katika hali gani, sio? Usilale na janaba. At least kama huwezi kwenda kuoga, basi ufanye nini? Utawadha. Lakini bado haijaondoa ile hadath, alhadathu alakbar, ile hadathi kubwa haijaondoka mpaka ufanye nini? Mpaka uoge. Wa izalatu an-najasa, na kuondoa najis. Najis ya kwanza kabisa ni albaulu walghaid, ni mkojo na choo. Tunasema haja ndogo na haja kubwa. Na ulama ulfiqhi wanasema wa baulu ghaira almaakuli lahmuhu, pia mkojo ya wale wanyama min alhayawanat ambao nyama yao hailiwi, pia mkojo wao ni najis, mfano wa najis, yani mkojo ya binadamu. Ya pili ni ad-dam. Ulama wanasema ni ad-damu al-masfuh, ni ile damu ambayo inakuja kwa wingi inda dhabhi au baada dhabhi, baada ya kuchinja, ile damu inayotoka kwa wingi kwa yule mnyama uliomchinja, hiyo damu ni najis. Na pia ikiwa kuna kovu ama jaraha kubwa ambayo inatoa nini, au hali ambayo inakufanya wewe utokwe na damu nyingi. Lakini inda jumhuri ulama ad-damu al-yasir, ile damu ya mfano kutokwa na inatoka kwenye pua ama umekatika kidogo, hiyo haiwezi kufanya nini, sio najis, sio ile damu ambayo inahesabiwa kuwa ni najis. Lakini ile damu inatoka kwa wingi na kwa nguvu, hiyo automatic ni miongoni mwa najis, lazima uondoe, usafishe. Ya pili ni ya tatu ni lahmul khinzir. Na fuqaha wanasema lahmuhu wa damuhu wa jilduhu, yani nyama yake, damu yake pamoja na ngozi yake, yote ni najis. Ya tatu ni lu'abul kalbi, ile ute na maji maji ambayo inatokamana na umbwa, kwa sababu ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ioshwe mara ngapi? Mara saba. Ihdahunna at-turab, moja katika hiyo saba iwe ni mchanga. Kadhalika ulama al-fiqh wanaona kuwa ni najis nzito, kitu kuoshwa mara ngapi? 7 times, na iwe moja katika hiyo saba iwe ni mchanga. Kisha almaita, yani ukiwa umeosha mayit, kitu kile ambacho kilichokufa haiwezi kuliwa, yani wanaita nyama mfu, kilichokufa pasipo na kuchinjwa. Au waweza kuwa mathalan hata wewe mwenyewe umeenda kuosha maiti, itabidi ufanye nini? Baadhi ulama wasema lazima, wengine wasema kuoga si lazima, lakini kuoga iliweko na pia kutawadha. Alqai'u, kutapika, ni ile uchafu ambayo inayotoka kwenye tumbo kupitia kwa mdomo. Si kuna ile inatoka kwa chini, lakini hii ni uchafu. Na mara nyingine angalieni, chunguzeni matapishi, shekhe, inanuka sana, ina harufu mbaya kweli kweli. Usiombe uko kwenye gari, uko kwenye safari, kisha fanya nini, mtu atapike ama mtoto atapike. Wallahi, hata ile choo ya kawaida, ile choo ya kawaida, yale matapishi ndiyo yako na nini, yako na harufu mbaya. Hiyo pia ni katika nini, ni najis. Wa izalatu an-najasa. Haddid wasailu tahara, asema eleza njia za kujitahirisha, yani vile vitu ambavyo kwamba vinavyotumika kwa kujitahirisha. Wal aslu ma'lum, asli ya kujitahirisha ni maji. Jamaa wanatembea na matishu na vitu vingine, ukiingia choo zao, subhanallah, haula al-kuffar Kwanza wameweka ile choo ya kusimama kwa kukojoa kwa kusimama. Ukiingia tu hapo unaanza kusikia harufu. Lakini Muislamu kitu cha kwanza, hata kama yuko airport, mahali ambapo ni ngumu. Siku moja tulikuwa na mageni tukakosa maji tu, na hata ile tupa ile ya kwenda kuingia naye kwenye choo. Nikaenda kununua chupa ya maji ya shilingi 300. Unajua ni pale ni airport. Ile chupa ya maji inauzwa sijui ni 100 ama ni 50, nimeuziwa ngapi? Nimeuziwa 300. Sasa mwenzangu na alikuwa ni mgeni kutoka Saudia, akaniambia baulu Sheikh Sugo, mkojo wa Sheikh Sugo ni 300. Yaani kwa kununua hiyo chupa kwenda kufanya nini? Yaani imefika kiwango huyo shekhe katika begi yake saa yote anatembea na chupa empty kwenye ile bagi yake ameweka angalau apate nafasi ya nini? Kwenda kujisafisha. Kwa sababu asli ama wasila ya kwanza ya tahara ni arbaatun. Ya kwanza ni almau, ni maji. Kisha ni at-turab, mchanga. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakati maji ikikosekana, kinachofaa zaidi kuwa katika tahara ni maji, yani ni mchanga. Ju'ilat liya al-ardha masjidan wa tuhura, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema mimi ni miongoni mwa khususiyat aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimefanyiwa ardhi yote ni mahali pa kusali. Salli hada tasikia digan meel kasta. Wallahi, raha ya Uislamu ni kitu kubwa sana, neema ya Uislamu. Popote pale ulipo unatafuta tu mahali kisha unaweka musalla yako. Kama hauna musalla unaswali, bora tu si maji maji, ama unaona athari ya nini, athari ya nini. Usiswali chooni, lakini sio ukaingia chooni ukaswali, si mahali pa kusali. Lakini Mtume anajifakhiri na kusema ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tuhura. La wallahi, mimi nimefanyiwa ardhi kuwa ni msikiti, ni mahali pa kusali, mahali pa kusujudu, na pamoja na mchanga. Mchanga ni kitu kubwa sana katika sheria ama katika fiqh ya Kiislamu. Na hiyo haiji yani otomani, ni baada ya kukosa maji, yani fi tayammumi inda faqdi alma'i, wakati wa kukosa maji, au taadhuri istimalihi, au imekuwa yani hakuna budi kutokana na hali yako na afya yako kutumia maji hiyo huwezi, na wewe ni lazima uwajibike kuswali, hakuna udhuru ya kutoswali. Juzi tumeeleza kukosa kusali wakati tulipokuwa tunaeleza arkanul Islam juu ya sala, ni wakati umepoteza fahamu, mpaka ile muda fahamu yako itarudi, lakini hakuna time nyingine, kwa kuwa fahamu yako iko wewe hujapoteza kwa njia yoyote, ni sharti, ni lazima uswali, hakuna udhuru ya kutosali. Lakini ikiwa ngumu kutumia maji kwa sababu fulani, kwa kuwa hali yako, afya yako, saa nyingine homa kama ni kali, temperature iko juu, kutumia maji inakuwa ni ngumu. Kuna sehemu baridi kupita kiasi, inaenda mpaka zero, sifiri, yani inafika mpaka sifiri, baridi inakuwa kali kweli kweli, mpaka mtu anashindwa kufanya nini? Kutumia ile maji, na labda hajachemsha maji hakuweza. Na saa nyingine ukichemsha maji baridi inakuja kwa nguvu baada ya hapo. Sheria dini imefanya wepesi katika kila jambo. Na wasila ya mwisho ni ad-dabghu. Dabghu ni mualajati juludul hayawanat idha kana mimma yubahu al-intifa'u, ni kusafisha na kutahirisha ngozi ya wale wanyama ambao inafaa mtu kufaidika nao ama kula, na mnyama amekufa bila kuchinjwa na unahitaji ile ngozi, kwa sababu ngozi inatumika kwa mambo mengi. Hizi viatu ambazo leather shoes, mshasikia hiyo? Na nimeona hiyo tofauti.
Kuna viatu mimi nilikuwa nafikiri ni nzuri kweli kweli, wallahi nakuaibisha ukiwa watembea kako aya na kapti baba kako wallahi unatembea naye. Lakini kuna viatu vingine wakati umenunua ilikuwa inaitwa leather, ngozi. Wallahi ishtu maaha 4 sanawat, miaka 4 bila kukatika. Kwa sababu kwa hivyo maana ngozi ikiwa imetengenezwa na piwa, ngozi inatumika vizuri sana. Na hizi mabegi kuna mabegi ambayo pia imetengenezwa na nini? Na ngozi. Pia kuna fursh, kuna vitanda, godoro zingine pia kuna kitu inafinikwa naye. Almuhim, ile ngozi inahitajika, na yule mnyama amefanya nini? Amekufa pasipo na kuchinjwa. Hiyo ngozi utachukua kuondoa ile maji maji, wanaita yani izalatu arrutuba, kuondoa ile maji maji, warawaih wanajasat, na zile najis ambazo ziko, hata tusbihu tahiran, mpaka iwe ni tahir. Ndio sasa ile ngozi ifanye nini? Pate kutumika. Hizi ni wasailu tahara al-arba'a. Hatuwezi kuendelea zaidi ya hapo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yarda, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.